Nadhani tumefika
Hapa.
Ya, mngeweka tu mizigo yenu, mngetulia tu. We. Wa. Najua mmekuwa na maswali mengi sana toka tuko njiani, nini ambacho kimetuleta huku, ila nimeshindwa kuwapa majibu kwa sababu ni surprise. Leo mimi ni siku yangu ya kuzaliwa.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
Kwa hiyo
Happy birthday to you.
Asante.
Hata sijapenda.
Surprise.
Hujapenda nini bwana? Umeshindwa kujua tarehe ya kuzalia mmeo, kusema hujapenda.
Ah.
Jamani, unajua sisi ni wasanii, umeona, na mimi ni director, kwa hiyo huwa nakaa nabuni vitu tofauti, kwa sababu watu wengi wanatujaji, oh, Watanzania nyinyi hamna utofauti, filamu zenu zinafanana sijui nini. Kwa hiyo mimi nikawaza nikasema watu wengi birthday zao wanafanyia kwenye mahoteli, umeona, sehemu nzuri. Nikafikiria nikapata idea, nikasema kwa nini nisifanye vitu vya utofauti katika siku yangu ya kuzaliwa? Ndio maana nimewaleta sehemu kama hii ili mpate hewa mzuri.
Ah, kwa hiyo kama pikiniki.
Yeah, kama alivyosema huyo.
Mimi nimependa bro, kwa sababu birthday nyingi tunazifanya kwenye majumba makubwa, kwenye maviwanja huko, lakini hii leo ya kwako umetuleta mazingira mazuri kabisa ya kuvutia na tutaenjoy.
Sawa. Jamani, ila birthday hii ya utofauti haina keki. Ila kwa haya mazingira na imani mtaenjoy. Tena mtafurahi kupitiliza.
Kwa hiyo Idrisa na pombe zitakuwepo.
Ah. Huyu Masai 24 kautwika. Baby, njoo mama jatonga. Tuweka ni sawa. Jamani, relax, relax. Kuweni huru kwa kila jambo, sawa? Eh. Fly.
Wewe unaona vizuri. Tumetoka huko kote hujaniambia kama leo ni siku yako ya kuzaliwa. Unakuja kusema huko.
Surprise. Unajua surprise siku zote huwezi kusema.
Na ulijua fika ukiniambia sitakubali kuja huku maporini. Na unajua kama mimi naogopa huku porini, si ndio? Ila umefanya makusudi.
Najua unaogopa porini, ndio maana sijataka kukuambia. Nataka tu nikufanyie surprise.
Haya poa lakini.
Ah, lakini leo ni siku yangu ya kuzaliwa, unapaswa kuwa happy.
Haya poa. Si ndio umetaka tusherehekee huku? Basi tutakuwa pamoja.
Sawa. Sasa kama unavyojua tumbo langu, nataka niende kidogo hapo nikafanye mazingira afu narudi. Utanisubiria hapo. Sawa.
Haya poa.
Sawa. I can kiss you. Sawa, nenda. Nakupenda.
Nakupenda pia.
Husna, mimi nadhani hii nafasi tulioipata kuja huku msituni tunaweza tukaitumia vyema, maana kila nikijaribu kukuita geto unakuwaga mgumu sana. Kwa nilikuwa naomba tutumie nafasi hii.
Kwa hiyo je, unamaanisha unataka kufanya mapenzi msituni?
Sasa cha maajabu kiko wapi mpenzi wangu?
Huoni tatizo hapo?
Haya sasa. Huyu birthday boy mwenyewe kaondoka na demu wake. Huyu naye hapa ruka umalaya nao umesepa. Tumebaki sasa tunani hapa.
Sikiliza bro, acha wivu. Maana huo ni wivu tu ndio unaokusumbua.
Wivu kitu gani? Hapa tunaongea tu ukweli. Hamna hapa, hamna issue yoyote.
Ah, vipi?
Poa.
Haya mwenzetu vipi?
Poa.
Haya, mwenzio yuko wapi?
Mwenzangu anakuja, nimemwacha huko. Amesema amepata mchafuko wa tumbo kidogo.
Haya sasa birthday boy na mchafuko wa tumbo. Eh? Birthday boy na mchafuko wa tumbo. Sisi tumekaa tu hapa eh. Tunasubiri, sisi tunasubiri nini? Hamna chochote.
Anakuja.
Anakuja vipi? Si angekuwepo? Hapa tumekaa, hamna kinywaji. Hamna sijui keki yenyewe hamna. Tumeambiwa keki, kasema mwenye keki hamna. Umeona? Basi hata vinywaji viwepo.
Itakuwa akitoka huko ataenda kufuatilia. Yeye ndio mwenyeji, anajua hapa.
Sikiliza blaza. Leo ni siku yake ya happy birthday. Ni siku yake ya furaha. Ametuleta huku kwa sababu ya kutimiza furaha yake. Ngoja tumsubirie tuendelee na furaha yake.
Umesikia? Yaani huyo ndo ameongea point.
Haya, mimi yangu macho tupo.
Mimi naishi wivu mama, wivu.
Ndio nitaka tumwache.
Wivu.
Unaona kazi?
Wivu mama, wivu. Wivu.
Mimi ndo maana nilikataga huyu asije huyu. Huyu wa nini huko? Anatuchanganyia mafaili tu hapa.
Nimesema siwezi. Kwa hiyo tufanye mapenzi hapo, tukirudi kwa wenzetu watatuonaje? Hata kama hawajatuona, yaani mimi mwenyewe kuwaangalia usoni nitajisikia vibaya.
Sasa unahisi nafasi nyingine tutaipata wapi Husna? Eh?
Je, turudi walikokuwa wenzetu?
Oh, bia tamu. Asikwambie mtu tutu. Bia tamu. Yo, mmenitoroka, si ndio? Yaani binadamu ana roho moja mbaya sana. Mmenitoroka mimi, mmeniacha peke yangu. Tumekuja wote. Yaani kama kuna hela nachukua kila begi. Watajua wenyewe. Mimi nakaa hapa hapa watajua. Babake. Subiri. Maisha yamebadilika. Bigi! Shimami! Shimami Mkamba! Mbwa nyinyi. Tunakuja sehemu wote pamoja. Alafu tunabadilikana badilikana.
Si unaona sasa, mimi nilikuambia tusiondoke mpaka wenzetu wamtukimbia.
Amna bwana, kuna sehemu labda watakuwa wameenda.
Ah, wameshaondoka.
Sasa mabegi yao wanaondokaje na wakati mabegi yako hapa? Wewe tukae tu tuwasubiri. Watakuwa labda kuna sehemu wameenda.
Kama vipi turudi nyumbani?
Turudi wapi tena? Sasa turudije na wakati aliotuleta yeye mwenyewe hajaja.
Sasa unajua wameenda wapi?
Sasa begi sizi hapa. Tukae basi tumsubiri. Kaa basi hapa. Husna, haina haja ya kuogopa. Yaani unaona msitu Huu mdogo afu wa kawaida. Kule kwetu Kidahwe kuna bonge la msitu unaitwa Mkuti. Huo msitu una kila aina ya wanyama. Kuna simba, kuna chatu. Ila mimi nilikuwa naenda na natoka salama. So itakuwa au?
Bwana wewe una lolote. Kama simba tembo, mbona kule ulinikimbia?
Sasa mimi pale si nikukimbia kwa ajili yako wewe. Nimekuona unakimbia na mimi nikakufuata.
Kwa ajili yangu mimi?
Nimekuona.
Sasa unanikimbia!
Wewe kuweza.
Haya mambo haya. Watu wanapotezana potezana. Ha? Wewe msitu kumbe kuna watu wanaishi. Huyo sasa nitakunywa naye bia huyo. Nakunywa bia, nakunywa bia. Nakunywa bia. Ah, habari yako bana? Kumjani. Assalamu alaikum. Como estás, amigo? Namaste. Koma sava. Dada. Koma sava, dada. Habari gani? Yaani rawa sijui mwanamke, sijui mwanamume. Yaani kama demo naruka na wewe leo sikuachi. Yaani tunakunywa bia mpaka kesho. Ostaz, Shehe, Imamu, my wife to be. Tumelipenda hilo jina. Tumelipenda sana. Mama! Mungu wangu wewe.
Jua Kali, ulisema unanipenda, uko tayari kufa kwa ajili yangu, ndio ungenikimbia vile?
Hii? Unaita mchezo na kufa eh? Hivi kwa mfano nikifa mimi, wewe utakaa single? Yaani unaleta mapenzi na kifo?
Una mapenzi ya dhati na mimi, ulikuwa unanidanganya. Unaweza kumkimbia mwanamke ambaye unampenda ukamwacha kwenye matatizo?
Hii yale maneno tu ya kampeni, ili mradi tu nikupate. Wewe kuweza ufe kwa ajili yangu mimi? Kuweza?
Wewe Jua Kali rudi! Ni Mkamba huyo, rudi.
Mkamba.
Unanikimbia tena. Kwa mara nyingine unanikimbia tena.
Jua Kali. Yaani muda wote nyinyi mmekaa tu huko. Hamjui kilichotukuta sisi kule.
Mkamba, si mbona tulikuja pale na tujawaona, tumekuta tu mabegi.
Mkamba, huyu Jua Kali sio mwanaume. Huyu ni mwanaume suruali tu alipo hapa.
Husna,
Tatizo kidogo amenikimbia.
hizo dharau jua unaleta. Nitakupa.
Jua Kali. Huu sio muda wa kugombana. Sio muda wa kupigana tena.
Ananitia dharau brother huyu.
Sawa, lakini hapa tulipo tupo kwenye matatizo. Sawa. Na wewe unataka kuongeza tena matatizo kumpiga Husna. Sikiza. Toka tulivyoingia katika huu msitu, sikuwa na amani na huu msitu. Lakini ni kweli huu msitu una matatizo. Tuondoke tu, maana tukiendelea kubaki hapa tutakwisha.
Bigi, wenzako wako wapi?
Mimi naondoka mwenyewe.
Hivi kile ni nini?
Chimami, unaweza mimi kile nini?
Ndio.
Wewe na bwana wako ndio mnajua kile nini. Lakini wewe sio kunauza mimi kile ni nini.
Unaongeaje? Kwa mimi najua kile ambacho kimetokea, ningekuuliza.
Wewe unaelewa. Kwanza bwana wako yuko wapi?
Mimi sijajua, amesema anaenda kujisaidia, kwa hiyo sijamuona. Na hiki kilichotokea mwenyewe sielewi hata ni kitu gani. Ndio maana nikakuuliza, unavyoniambia mimi najua unakosea Bigi. Mimi sielewi chochote mwenzio.
Yaani unazidi kunivuruga tu. Wewe unajua bwana wako alipo.
Nikwambieje Bigi ile uelewe? Mimi sielewi chochote. Kama ulivyosikia mwenyewe pale amesema ni surprise.
Wewe unazingua. Wewe unajua bwana wako alipo. Haiwezekani aondoke tu. Natokea mambo ya ajabu kama haya. Mauzauza kibao.
Bigi, mimi unanionea, sijui chochote mimi. Yaani mimi mwenyewe naogopa kuliko hata unavyoogopa wewe. Mimi naogopa zaidi Bigi. Si kwanza mimi mambo ya mapole sipendi, na ndio maana amefanya surprise mimi hajaniambia. Laiti angeniambia mjini kama mambo yenyewe ni ya mimi nisingekuja huku. Siwezi kuja huku hata siku moja kwa mapendekezo yangu mimi siwezi kuja huku.
Mimi kama mwanzo nilijua tuna tena sehemu za hatari kama hizi.
Tuwatafute wenzetu basi tuondoke.
Yaani muda wa kutafuta mtu sasa hivi. Ninachokifanya mimi sasa hivi nitafuta njia ya kutoka kwenye msitu kuondoka nyumbani.
Na wenzetu.
Kila mtu atajipambania. Wewe mwenyewe kama unanifuata unaweza kunifuata, kama unabaki kutafuta watu endelea kuwatafuta.
Bigi, nisubiri. Vipi, mbona umesimama? Bigi.
Hamna kitu.
Sasa kwa nini umesimama?
Nisikize Chimami. Unajua mimi nilikuwa nakuelewa toka muda. Leo nimepata nafasi ya kukwambia kwamba nilikuwa nashindwa kusema, namuogopa director. Najua natoka na director.
Oh, Bigi. Yaani hapa sisi tuna matatizo. Alafu leo nataka ulete tatizo lingine. Hayo si matatizo nataka kuleta hapa.
Matatizo gani wa Chimami? Eh?
Maneno gani hayo unayoongea?
Kwani shida nini?
Kwa unataka utumie haya matatizo ambayo niko nayo ili kupata unachokitaka, si ndio? Naomba unisaidie tutoke nje tuondoke.
Ndio.
Kama ulivyosema. Haya nini sasa unaleta habari gani hizo? Haya sio mambo bwana. Tuondoke. Ndio mimi siwezi kufanya hiko kitu.
Basi sawa. Kama umeamua hivyo fresh. Ila nini? Kwanza sasa hivi hapa kila mtu apite njia yake.
Kwa hiyo ndio umeamua hivyo.
Na hiyo hivyo.
Mimi utarudi na mimi. Yaani mimi nitarudi na wewe.
Ndio
Oh, sasa wewe unaniachaje mimi jamani?
Kiza, wewe unakaza. Fresh, wewe nenda kivyako, mimi naenda kivyangu, usinifuate.
Mimi nakufuata.
Kamchukue bwana wako akupeleke, sio tuleta huko.
Yuko wapi sasa?
Unamuuliza nani? Weka vipi le? Umeona uwezi?
Mkamba, mbona mnaniweka nyuma?
Nini? Acha uoga bwana.
Yaani huyu muoga, yaani wa kuogopa mimi yeye ndo anaanza kuogopa yeye.
Mateso. Mimi nahangaika tu. Mimi kuigiza gani huku? Naigiza nateseka mambo gani? Nimeingia vitu, nimeingia wapi mimi? Nimeingia wapi mama? Njoo nichukue mama mimi bwana. Ah, kimungu. Mama, mama, nimeingia kwenye msitu wa ajabu mimi sijui mambo gani. Ah, nateseka. Liza, blaza, shikamoo. Pote blaza, mbona wote mmeondoka, mimi siwaoni blaza. Nateseka rafiki yangu peke yangu, ulikuwa umeenda wapi?
Unaamsha waliolala.
Watu gani tena blaza?
Usinisogelee bwana. Usipite huko. Maana gani? Roho mbaya nini bwana? Wewe ndo una roho mbaya. Kitu gani usielewe? Afu kama mkondo wa maji. Sio.
Mkamba.
Naam.
Mbona arudi? Kwani anakojoa uzi?
Wewe nilikwambia kwamba akojoe hapo, umesema nitamchungulia demu wako. Matokeo yake ndo haya sasa.
Basi twende tukamwangalie.
Pole.
Wewe ni nani?
Mimi ni mmiliki wa huu msitu.
Mmiliki wa msitu? Kivipi?
Unataka kunijua?
Ndio.
Najuta mimi jamani.
Haki ya Mungu shamla mishofa jamani. Mungu saidie mimi. Tuondokaje nyumbani leo? Mama ananikumbuka.
Kijana mzuri kama wewe unalia nini? Unajua wewe mzuri.
Kwani mtu
Kwa sifananii kuwa mtu.
usinifanye chochote mimi bwana, mimi nakuomba nisamehe mimi, nisamehe tu. Haki ya Mungu tena mimi wamenifosi tu, wamenilazimisha, lakini mimi kwa siku kuingia huko. Haki ya Mungu nakwambia.
Shika mkono wangu ili uamini. Shika.
Kweli. Kumbe mtu. Afadhali. Dada. Mimi na shida. Naomba unisaidie kitu kimoja tu dada. Mimi hebu tazama na wenzangu mpaka sasa hivi. Mimi nilikuwa nataka kitu kimoja tu nisaidie, niko chini ya miguu yako. Mimi nataka nitoke tu kwenye msitu basi. Nataka tu nitoke kwenye msitu.
Usijali.
Jamani.
Nimetokea kukupenda sana.
Oye, jamani, kaingia kwenye mambo yako.
Basi fumba macho nikuonyeshe utamu wa kulamba koni.
We. Huyu chapu chapu. Mama, nijinenge mule, nijinenge mule, nijinenge mule. Leo leo jema. Wewe mama usiwe na wasiwasi. Yaani usiogope kunigusa, wewe fungua, yaani fungua kila kitu. Au unashindwa, nifungue mwenyewe. Leo leo leo. Ah, malufe lufe. Yaani leo. Mama, fanya chap chapu, fanya chap chapu. Haya mambo haya, yaani mambo haya, yaani kama Simba na Yanga vile. Yaani mwendo leo mwendo wa kumwaga damu tu. Baby. Yaani kwa mtoto mzuri kama huyu jamani, mimi leo najijembendula tu, najijembendula tu, najijembendula tu. Baby. Oya. Ni yeye kumbe, ni yeye.
Mungu wangu. Nini hichi? Nini kimetokea? Wachimami, Wachimami!
Devi. Umefanyaje?
Nimeumia mguu.
Pole.
Asante.
Aisee, msitu. Alafu mbona upo peke yako?
Yaani huwezi amini, tangu tuchangukane pale sikuonana na mtu mwingine yoyote. Nimeonana na kiumbe cha ajabu hicho. Huu msitu. Hapana Chimami, huu msitu hamna. Sio wa kawaida.
Mimi nilikimbia na Bigi. Sasa katika kutembea tembea tukakutana na, yani kuna kitu kimetoka juu cheupe kikatuangukia pale. Bigi akanikimbia, yani nakimbia tu peke yangu. Hata hivyo nimeshukuru kukutana na wewe. Yaani wewe acha, yani Idris mimi nikikutana naye mimi, yani alichonifanyia sitakuja kusahau kwenye maisha yangu.
Kwani kuanzia pale mjaonana?
Sijaonana naye tena, ninamsaka kama yani hata sijui yani huo. Najuta mimi hata kumfahamu kiukweli. Bibi.
Unajua sisi ni wanaume na ndio maana tumepewa ndevu. Hivi tunaanzaje kumwacha mtoto wa kike huku msituni?
Kwa hiyo unatakaje?
Tumfuate.
Tumfuate. Kwa kitu hicho kiona kule, wewe mwenyewe umekiona, afu mimi nitoke tena hapo tumfuate yule mwanamke kule. Siwezi kumfuata. Njia hiyo tumetokea. Nenda.
Mkamba. Afu unajua mimi niko nakuona mwanaume na kuona shupavu. Yaani tutaanzaje kumwacha mtoto wa kike huku msituni Mkamba?
Tumetokea huku. Sawa? Pita hivyo mfuate yule mwanamke. Wewe umechagua kufa kwa sababu ya mapenzi. Nenda. Mimi siendi tena kule.
Mkamba.
Nini?
We kuweza kurudi mwenyewe. Nisubiri.
Ungeenda. Ungeenda kule kuna kutaka wewe.
Huyo.
Msafiri.
Sasa hiyo hiyo kuyo.
Msafiri.
Ni yeye. Naona sasa hivi ndio unakuja na sura ya Bigi. Una michezo michezo.
Msafiri vipi?
Ni yeye. Mwenyewe huyo. Naijua hiyo baba. Ni yeye. Ni yeye. Ni yeye mamangu wewe. Wewe jamani wewe nakufamia ndani baka huyu. Niache huko bwana wewe. Niache kwanza. Nimechoka bwana. Wewe mtu gani uchoke? Wewe kama unataka kuniua wewe niue tu.
Msafiri.
Wewe ni yeye.
Ni yeye nani?
Eh? Si wewe Bigi wewe.
Sasa kama sio Bigi mimi nani? Mimi mwanao Bigi.
Kama wewe Bigi nikumbushe. Nifanyaga nini mimi kulibia na kijua unakumbuka kuhusu mimi?
Unakumbuka cha kufanya mazoezini?
Mazoezi nimefanya nini?
Ushaye kule mpaka jikojolea?
Ha? Ni ha? Kweli.
Sasa
ndio. Ha?
Acha uoga.
Kumbe wewe Bigi ni kwa kukimbia bure. Ah Bigi. Ah Bigi. Ah Bigi ndugu yangu. Ah ndugu yangu, ndugu yangu. Ah yani ni wewe ndio. Ni wewe. Sio yeye. Ni wewe kabisa. Ni yeye. Sio yeye, sio yule.
Tulia basi mwanangu. Vipi?
Fresh. Kaka, huko sio pazuri huko.
Sawa basi tulia Tulia basi kwanza.
kwanza. Huko sio pazuri. Wanatokea wenyewe kama wenyewe, ni yeye kama ni yeye. Kaka, tutoke tu.
Wewe tulia, sikiza sasa kwa muda wangu tulia. Mimi mwenyewe hapa nishavuruga hatari kwa nimetoka nimekivi vibaya mno. Nilikuwa na Chimamu. Sijui hata nimempotezea wapi. Umeona? Ana basi hata Chimamu mwenyewe nimempotezea wapi. Kwa hiyo nisikize basi. Hapa cha msingi hapa tunatafuta njia ya kuchomoka, sawa? Ah nini sasa?
Natokaje huku mimi wewe najuta mwezio.
Acha kulia bwana, huo utoto. Nitakuacha.
Uniache?
Sasa unalia nini?
Nilikuwa nazuga tu mimi.
Sasa sikia, tupite hivi.
Hivi.
Acha mambo mengi, tupite hivi.
Jikaze Devi.
Nini? Nini?
Devi, nimeota ndoto mbaya sana.
Mambo.
Unafanya nini kwenye msitu mzito kama huu, binti kigori kama wewe? Wewe uogopi?
Naogopa. Nilikuja na wenzangu. Niliwacha hapa, sasa nilitoka kidogo kwenda kujisaidia, narudi siwaoni.
Hapa.
Kaka samahani, ni kama unaijua tu njia. Nakuomba unisaidie kutoka hapa.
Ah, njia. Nifuate.
Mkamba,
Na
naomba tupumzike kidogo.
tupumzike hapa. Sawa.
Mkamba, mbona mwanzo tunaingia njia ilikuwa nyepesi, lakini saizi eti inakuwa ngumu kuiona.
Jua kali. Inaonekana wazi kabisa kwamba huu ni mtego.
Mtego?
Ndiyo. Idrisa anajua kila kitu.
Wewe.
Ndio maana imefikia kipindi ameamua kututoroka. Vile alivyotutelekeza pale atakuwa na maana yake.
Kwa Mkamba tunafanyaje?
Hatuna jinsi. Kwa hapa tulikofika tumwachie tu Mungu mwenyewe atuoneshe njia.
Mkamba, yaani mimi kufa sitaki. Yaani tukifanikiwa kutoka kwenye msitu huu, ni bora nikaungane tu na wao wenzangu tukakopeshe vyombo. Mimi na sanaa basi tena.
Ah, sawa.
Basi Mkamba tumtafute hata Husna kwanza, nitoke naye Husna.
Tumtafute tena Husna. Hivi bro, maisha yako na mapenzi kipi kina thamani kwa sasa hivi? Vyote vyote. Vyote vyote. Sina muda wa kumtafuta mtu na sina muda wa kumtafuta Husna tena. Kwa sasa hivi natetea roho yangu, natetea maisha yangu. Kama unahitaji kumtafuta Husna au unahitaji kumtafuta mtu mwingine, I say, rudi nyuma, kamtafute huyo unayemtaka, ila mimi sitorudi. Nitahakikisha mpaka natoka ndani ya huu msitu nikiwa salama, lakini sio kumtafuta mtu mwingine.
Mimi kuigiza sitaki tena. Kuigiza sitaki.
Devi,
Naam.
kila tunavyoenda unajua tunatokea hapa. Hii ni mara tatu sasa hapa tunapita. Angalau mti ni ule ule.
Chimame.
Lakini unachokiongea kama kweli.
Hata umeona eh?
Mti tuliopita mara ya kwanza tunarudia tena hapa hapa. Oh no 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 shit.
Sikia Lochi. Katika kumbukumbu zangu wakati tunaingia humu msituni tulitokea upande wa kusini. Na huko tunapoelekea huku ni mashariki.
Kwa hiyo
Bila shaka tunazidi kupotea. Kwa hiyo inabidi tutafute kusini ilipo.
Yaani unaweza tena wewe unachosema mimi kwangu sawa tu. Maana yake nikiwa nawe utawala. Mimi tembo? Sina baya kwako. Mimi ni kwako nimefika na uhakika yani kwa sababu na mwili mkubwa kama wewe mimi nafikiri nakuwa na wasiwasi.
Sio kipo sawa. Inabidi tusaidiane.
Yaani vipi watu mwili mkubwa afu tangulia wewe.
Pambana kwa pamoja.
Tangulia wewe. Akianza jini anze na wewe. Mimi tena. Yes, ndo una mwili mkubwa bwana. Kipilasti nyoko kunyonyo kunyo. Kipilasti unajua kazi ndogo.
Mkamba. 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 Mkamba.
Siwezi kuendelea kuongozana na mizigo, atajipambania mwenyewe. Tunalala mpaka ujielewi wakati tupo katika shida kama hizi.
Husna,
Umejuaje jina langu? Aliyakuwa sijakutajia naitwa nani?
kuna mtu anaharibu misheni yangu. Sasa ngoja nikamshughulikie. Wewe nikukute hapa hapa ili nije kukupa jibu la swali lako.
Nguo za Mkamba hizi. Ina maana Mkamba amekufa. Mkamba, kwa nini umekufa wakati hujanionyesha njia? Mimi sitaki kufa.
Nini Devi?
Tupumzike kwanza.
Devi, unasemaje?
Naomba tupumzike.
Hapa?
Ndio.
Hapana. Hapana Devi. Hapa hatuwezi kupumzika. Kama unavyojua mwanzo tulikaa tukapumzika, tukapitiwa na usingizi, afu tukaanza kuota mambo ya ajabu. Devi, naomba tuondoke.
Chimami, kama kukimbia tumekimbia sana, kama kutembea tumetembea sana. Na isitoshe, unajua fika mimi mguu wangu ni mbovu.
Devi, mimi nakuelewa sana na najua kama unapata maumivu, lakini huku hakustahili kupumzika. Msitu unatisha Devi. Naomba ujikaze kama mwanaume ili tuweze kutoka. Huenda hata tukisogea hapo ikawa tumeshapata njia ya kutoka. Devi, jikaze.
Hapana Chimami, angalau hata kwa dakika moja tu.
Mimi nimekuelewa, ila ni kwa sharti moja tu. Naomba tupumzike huku tukiwa tumesimama, maana tukisema tukae yatatukuta ya nyuma. Devi,
Basi sawa.
Wewe jini Mpozo, ni nani amekupa mamlaka ya kuingilia mipango yangu?
Sofiana, hatupasi kuwa na uadui na binadamu, kwa hiyo wache waende.
Sikiza wewe Mpozo, unafahamu fika kwamba mimi bila roho za binadamu mimi. Sasa basi, ukiingia tena katika mipango yangu, nitaanza na wewe, alafu ndo nitaenda kwa hao binadamu.
Devi,
Mm.
nikuulize kitu.
Kitu gani hicho?
Hivi kama uko na mwanamke wako alafu yani umemchoka, unakuwa unamfanyia vituko gani?
Simama. Mimi demu kimchoka. Kitu cha kwanza napunguza kero. Cha pili, hata mawasiliano pia huwa napunguza. Namtafuta kwa siku mara tano, tafuta hata kwa siku mara moja. Na kitu chingine, usiku akinipindi anaponihitaji huwa namtolea sababu nyingi sana, ili mradi tu nisishiriki tendo naye. Cha tatu, hata akinipigia simu anataka kwenda bichi wapi, wala simsikilizi, huwa namruhusu tu aende mwenyewe, kwa sababu sha move on.
Kumbe basi mimi nimeelewa.
Umeelewa nini?
Nina imani kwa haya yote ambayo yanatukuta sisi huku, Idris anahusika kwa 100%.
Idris anahusika
Ndiyo,
kivipi? Kama sikuelewi.
nimekumbuka kwamba Idris huwa anasherehekea siku yake ya kuzaliwa kipindi cha sikukuu ya Idi. Hakuzaliwa leo Idris. Na nakumbuka chengine, ashawahi kuniambia kwamba yuko tayari kufanya chochote ili aweze kuwa tajiri.
Eh?
Ninavyoona Idris amekuja kututoa kafara huku. Lakini David, naomba nikwambie, kama nilimpenda, nilijitoa kwa moyo wangu wote kwa ajili yake, hawezi kufanikiwa kamwe. Na hapa kwa Mungu, na hapa kwa Mungu David, na pia miungu yote sijui, yani mizimu, yani midude gani iliyokuwa humu ndani, namuomba Mungu kama yeye alifanya kuwa ni ubaya vitu zuru sisi, Mungu atusimamie Vikawe ndo msaada wetu mkubwa ili tuweze kutoka humu.
Basi Chimami. Chimami. Mtu kwa yani kilia hivyo inakuwa
Devi, unajua jinsi gani ninavyompenda Idris.
nafahamu.
Nampenda sana.
Nafahamu.
Na sikutegemea kama angeweza kunifanyia hiki kitu. Najua nyewe wote amewaumiza, ila mimi ameniumiza zaidi.
Chimami, tafadhali naomba usilie. Tutafute tu namna nzuri ya kutoka humu ndani.
Ni kweli, ni kweli Devi.
Naomba usilie. Tumeshapoa sasa tunafanya nini? Tutafute tu namna ya kutoka humu ndani salama, turudi nyumbani.
Sawa, tuondoke. Mungu atatusaidia.
Husna, kwa nini umeondoka bila kusubiri jibu lako? Sasa nilikwambia unisubiri. Na njaa.
Mimi sina chakula.
Wewe hapo ndo chakula changu.
Chimami, yule sio Mkamba?
Mkamba, Mkamba, Mkamba.
Sikia. Na tumbo yangu liko sawa.
Sasa tumbo nakuuma tena kwenye matatizo kama ya brother.
Nisikie basi. Ngoja nikate gogo kidogo hapo. Alafu nikirudi, alafu nisubiri hapa. Tuje tuondoke.
Tunaenda wote. Haya mama shazoea mimi kitambo hizi ndo mambo zangu mjini haya nani? Alafu kwenye mambo kama haya hapo mimi harufu hiyo hapo kama perfume tu. Brother. Twende.
Sasa sikia, acha utoto.
Ndio tunaenda wote.
Nisikilize. Wewe mimi nisubiri hapa.
Sasa brother, matatizo kama haya kweli ndio kutaka kuniacha mimi peke yangu huko kwenye nani aje hapa rafiki yangu. Wewe anaweza akaja hapa akanibeba mimi.
Au kama hutaki chagua moja. Unisubiri Au nikuache kama nilivyoacha wenzio.
Basi sawa, wewe nenda tu, lakini wapo onevu. Alafu unajua kabisa matatizo ya huko yote wewe unayajua, alafu unataka kuniacha wewe mwili mkubwa wote huo.
Wewe subiri hapo.
Ah, mimi bwana. Usikae sana basi. Usikae sana usije ukaniacha hapa bwana. Ah. Acha peke yangu. Mambo gani wewe? Msitu unatisha huu. Wewe msitu peke yangu kama hivi bwana. Ah. Ama Kiki! Ni yeye! Ni yeye huyo! Anakuja bwana, bwana tuondoke.
Nani?
Ona huyo. Ona huyo bwana wewe kama.
Rochi! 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 Rochi!
Tapambana na hali yake bwana. Kila mtu ajipambania mwenyewe.
Mama, zinaa zimeniponza mimi jamani. Natokaje mimi humu? Mama, samehe. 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 Wewe mtu,
Mi mtu na wewe ni mtu,
nisaidie. Nisaidie kaka. Nisaidie.
lakini katika kumbukumbu yangu mimi ukuingia na sisi katika msitu huu, wewe umetoka wapi?
Bwana blaza, mimi hapa nimetoka huko na demu wangu, umeona? Nikasema mimi sina hela, kwa sina hela ya gesi, nikamwambia basi tuingie huku kidogo hapa kipoli. Tumalize haja zetu tuondoke. Tunafika ile anavua nguo tu. Mimi nimetoa shati anavua nguo huku chini. Kayayuka. Kuna vitu vimetokea vya kutisha sana. Zinaa zimeniponza.
Kwani wewe njia unaijua? Njia unaijua?
Njia ya huku kurudi nyumbani naijua. Hapa hiyo, lakini naogopa kwenda peke yangu.
Tubasi tuongozane.
Twende. Sasa mimi siamini zinaa. Zinaa.
Kayeyuka. Siamini mtu tena. Siamini mtu tena. Siamini mtu tena.
Chimami. Chimami. Kwanza nisamehe. Wakati nakimbia nilijua uko nyuma yangu. Sijakuacha makusudi. Samehe. Samahani sana.
Nimeshakusamehe Bigi. Halafu katika huu msitu mimi njia nimeiona,
Unasema kweli?
na chingine nataka nikupe kile ulichokuwa unahitaji.
Sema siara Chimami.
Nifuate. Bigi, unaweza ukavua kilichopo mkononi mwako? Ivue. Nataka nikupatie raha ya dunia, kwani hicho si ndicho ulichokuwa unakihitaji siku zote kutoka kwangu?
Wewe ni nani?
Chimami, usiniogope. Mimi ni Mkamba.
Hapana, wewe sio Mkamba. Mkamba hawezi kuwa hivyo.
Niamini, mimi ni Mkamba. Nipo hapa kwa ajili ya kuwasaidia ili muweze kupata njia ya kutoka ndani ya huu msitu.
Kama wewe ni Mkamba, kwa nini umekuwa hivyo? Alafu unasema unataka kutusaidia. Sio kweli. Najua una lengo lako lingine kabisa, lakini nataka nikwambie hutafanikiwa.
Mpozo ananiletea mimi Khadija Kopa.
Asiyekuwa na shepu au poshkwini wewe usiyekuwa na tako. Sasa nakunyonya mavi yote hayo.
Siigizi tena, sifanyi tena sanaa mimi. Haki ya Mungu mimi sanaa tena, sanaa sifanyi tena. Naomba usiniue. Nitakupa utakacho.
Nitakacho mimi. Nataka tamu. Tamu. Tamu.
Namiliki shamba kubwa la michikichi.
Kelele! Sijaja hapa kuchekesha. Hizo komedi zako mpelekeko huyu mzungu.
Unanimaliza.
Afadhali.
We, usinisogelee.
Bigi, kwa nini uko hivyo?
Nimekwambia kaa mbali na mimi.
Tupo kwenye matatizo, acha ujinga.
Usinisogelee. Ila pita hivi twende.
Ha. Ha. Bigi. Bigi. Ha. Kweli ni mwanaume wa shoka.